Michongo TV.
Maana yake huyu mwezi wa 12 hakuuza mwezi, yani chukua hiyo 30 gawanya kwa mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Are you serious? Nataka ndio niongeza mjue kama nimechukia. Yaani huyu Sanzawa ameuza 30 kwa miezi mitano na anakinga mshahara kila mwezi. Kwa hiyo anauza sita sita kila mwezi, wakati kuna mtu ameuza 170 hapa. Unawatafutaje hata wawili katika kazi hao watu? Na wanapata mshahara mmoja. Umeona concern yangu mkurugenzi? Na nipate hizo hatua ulizochukua, kwa sababu zinaweza zikaja kwako mwenyewe. Haya, twende huyu tumchukue anayefuatia kwa Mtoro ambaye ni sifuri. Huko alikuwa aliuza vingapi? Aliuza 100. Kama ni kweli huyo ni afadhali. Chukua Gwandi, tuchukue anayosema Mheshimiwa DC Kidoka, si ndio? Hapa 42. Tucheki huku ni ngapi? Awamu ya Kidoka huku ni sifuri. Maana yake ni 42 kwa miezi mingapi? Mitano. Kidoka si yupo hapa? 42 ganya kwa 5, maana yake una vitambulisho na 8 kila mwezi. Alafu kila mwezi unaenda kukinga mshahara. Haiwezekani. Huo ni unyonyaji. Yaani hujatekeleza majukumu yako. Hili ni mojawapo, na ulipokuwa umesaini ule mkataba aliokuwa nakupatia mkurugenzi, nitakuwa tayari kutekeleza jukumu lolote nitakavyoelekezwa na bosi wangu hapa. Ipo hata mimi ninayo, mimi Mahenge hapa. Kwamba utafanya 1, 2, 3 na mengine yote ambayo utaelekezwa na kiongozi wako nini? Wa ngazi ya juu. This is not fair. Alafu kuna mwingine ameuza 170, 142. Huyu wa 170 hana kazi zingine za kwake, sanazo. Lakini amedevote kwa sababu ya kuelewa umuhimu wa zoezi hili. Mmemsikia rais akiwa Ruvuma, akiwa Mtwara, akiwa Mbeya, vitambulisho nimesema hili ni la mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya tu. Kwa hiyo mkurugenzi, zile hatua ambazo ulichukua nitataka nijue hatua ulizochukua, na hizo hatua nataka zionekane kwenye mafanikio. Ndio msamaha. Zionekane kwamba vitambulisho sasa baada ya kuwa umechukua hatua wameviuza vyote. Then tunamaliza, tutakuwa vizuri. Kama hakuna mafanikio, tunafanya assessment tarehe 7, tutawasimamisha kazi wale ambao watakuwa hawajatimiza vizuri. Tarehe 7 baada ya sikukuu tunafanya assessment ya vitambulisho. Sawa jamani? Tutakusimamisha kazi. Utakapokwenda kwenye tribunal sijui kudai na nini, tayari uko pembeni. Na haki zako zitakazopotea. Kwa watu watilie maanani zoezi hili. Kwa sababu nimeuliza hapa, kama kuna mtu kwao hamna wajasiriamali anyoshe mkono, hakuna aliyenyosha. Maana watu ambao wanahitaji vitambulisho wapo, ila sasa ni utashi wako wewe kuhangaika. Uongo kweli? Mimi najua. Mshahara wako unaingia kila 24, 25 mshahara upo. Kwa nini mmeshindwa kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais? Awamu ya pili. Maana ingekuwa ni awamu ya kwanza hapa mngemshtaki na mkuu wa wilaya na mkurugenzi. Hii ni awamu ya pili. Kwa nini? Kuanzia huyu wa 100 kauza 48 ni Kimaha. Si ndio? Wale wote wa chini wameuza chini ya nusu. Waandikiwe barua. Mkurugenzi, katibu tawala wa mkoa, wajieleze ni kwa nini wameshindwa kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais. Wale wote waliuza chini ya nusu kuanzia kata hii hapa. Piga mstari kuanzia Kimaha kwenda chini. Sawa? Watoe maelezo ni kwa nini wameshindwa kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Hilo ni kwa watendaji. Si ndio? Twende. Sanzawa yuko tarafa gani? Farkwa. Katibu tarafa wa Farkwa yuko wapi?
Sasa nani kwa mtoro? Kwa mtoro.
Kwa Mtoro. Katibu tarafa yuko wapi? Naomba simame. Nasikia mkurugenzi? Katibu tarafa aandikiwe ni kwa nini kata zake zimefanya chini ya 50%. Atoe maelezo. Tumeelewana jamani? Halafu mkurugenzi, Hii taarifa si umeiandaa wewe? Umeiandaa wewe, si ndio? Kwa uliandaa ukawa unakubali kabisa kwamba kuna watu wako sifuri na ulikuwa nao. Katibu tawala mkoa amwandikie mkurugenzi barua ajieleze ni kwa nini zipo kata ambazo zilikuwa na sifuri mpaka mkuu wa mkoa alipokuwa anaenda. Makundi haya matatu: watendaji ambao hawakufikisha nusu kuanzia Kimaha kwenda chini, katibu tarafa yeyote ambaye hao watu wake wako chini, wote waandikiwe barua. Kimaha, Churuku, baba akiandikiwa mtendaji na katibu tarafa anafanya nini? Anaandikiwa. Chemba we. Hapo vipi?
Oh, hapo lakini.
Mbona mnanuna? Ndio mambo. Na hizi barua ziende kwenye personal files. Mimi niliandikiwa barua. Kwa hiyo sio jambo la ajabu. Ndio mkurugenzi.
Asante. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, maelekezo yako nimeyachukua, lakini nitoe tu taarifa kwa hao wote waliofanya sifuri, tayari nimeshawaandikia barua na nimeshaleta maelezo kwa nini uko kwenye utaratibu wa kuyashughulikia. Kwa hiyo nishachukua hatua, lakini maelekezo yako nimeyapokea.
Mkuu wa wilaya, msemaji.
Ni hatua tu zinaendelea kuchukuliwa. Manake kwa kweli Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ile barua ulioandikiwa mimi niliiona na haikuwa barua ya mchezo mchezo, na hata nilipoiona sijui hata ulichojibu ni nini, lakini kiujumla hili ni jukumu letu na sisi ndio tulitakiwa tuwe tumeshauza kwa 100% ili kukuondoa kwenye hiyo changamoto ya kuwa na chini ya 50% hasa tulipokwenda kule Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi ninakushukuru kwa kuongeza nguvu na kuja kututembelea, na hali halisi ndio ninavyoiona. Nimekuwa nikizungumza na mkurugenzi na kuambia kwamba watendaji wa kata wapo ambao wanalichukulia hili zoezi kama la masiara hivi. Ninao hapo watendaji wa kata, kwa mfano kata ya Mpendo, sijui kama vile vya 50 vya mwanzo aliuza yeye, kama sio watendaji wetu. Lakini Kidoka mimi nimepita pale, hakuna vitambulisho, havitembei kabisa, na wajasiriamali hawana vitambulisho. Songolo ndio wale waliokuwa wanapiga makelele kupitia Chama cha Mapinduzi kwamba DC sijui na wafanyaji kule, wana vitambulisho mkononi, mtendaji ana vitambulisho hauzi, ni kona kona. Kwa hiyo wapo hapa ambao wanafikiria kwamba hili ni zoezi tu ambalo ni la mchezo mchezo. Kwa hiyo nadhani wamesikia kwa masikio yao ukiwaeleza.
Asante kwa kuwa mtazamaji wa video yetu. Usisahau kusubscribe chaneli yako ya Michongo TV, like, comment na share kwa wengine. Michongo TV, hatukuachi kiboya.